Maana halisi ya ubaya ubwela. Ukiambiwa msimu huu ukinunua marefa tunanunua marefu. Umeelewa? Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukifanya fujo tunafanya fujo, ukicheza mpira tunacheza mpira. Al Hilal Omdurman anaijua Yanga vizuri. Kwanza kocha wenyewe ni Florent Ibenge. Ibenge ambaye anaijua Tanzania nje ndani. Ibenge hawezi kumuongopea kitu ndani ya Tanzania. Ibenge ameingia hapa mara 9. Yaani Tanzania ameingia mara 9. Aliingia msimu wa kwanza na Simba wanacheza na AS Vita. Yeye akiwa kama mwalimu mkuu wa AS Vita. Head coach wa AS Vita. 18 19. Akaingia mara ya pili tena misimu miwili mbele. Msimu uliofuata unaokuja tena akakutana tena na Simba. Msimu wa 20 21. Akaingia tena Ibenge. Ibenge huyo huyo akaja akaingia na Al Hilal Omdurman. Mechi za Super Cup kama unakumbuka. Umeelewa? Ibenge huyo huyo akaingia na Yanga mara 5 hiyo. Ibenge akaingia na timu ya taifa mara 3. Timu ya taifa hapa ya Kongo kaja nayo hapa mara 2. Jumla mara ngapi hiyo? Mara 8, mara 7. Akaja na Azam mechi ya kirafiki mara 9. Kwa hiyo Ibenge anaijua nchi, anajua aingie ashuke airport gani, aingie muda gani, kutakuwa na usalama kwake, afikie hoteli gani, aende akafanya mazoezi kiwanja gani, akae ale vyakula vya aina gani. Na uwanja wa Taifa siku ya mechi ajeje, na siku ya mazoezi katika pre-match aendeje Ibenge. Si umeelewa? Kwa hiyo Ibenge anaijua Tanzania nje ndani. Not only that kuijua Tanzania, but also kuijua Yanga. Anaifahamu Yanga vizuri tu. Kwa sababu Yanga wenyewe ndio walikuwa wanampa mbinu Ibenge wakati Ibenge anakuja kukutana na Simba. Kwa anajua shutuma zote, hujuma zote za timu za Tanzania anazifahamu. Umeelewa? Ibenge huyo huyo alikuja alikutana na Yanga hapa akamtoa. Hapa Ibenge anakuja anapata sare, anaenda kule anapata nini? Anawafunga Yanga 1-0. Si umeelewa? Hiyo nje ya uwanja. Ukija on the pitch technically, mwalimu wa Yanga na mwalimu wa nani wa Al Hilal Omdurman, yani na Ibenge. Yani lili nani si Rudolf gani yule Mjerumani. Huwezi ukamfananisha na Ibenge. Ibenge tayari anaujua mpira wa Afrika nje ndani. Na mpira wa Afrika unatakiwa ufahamu. Ibenge anaufahamu, kacheza finali 2.
Nataka kuniambia Sidi Lomavic atapigwa na Ibenge
Sidi Lomavic atapigwa na Ibenge. Vizuri tu hapa hapa.
kabisa,
Hapa Yanga akatoka sare hii mechi.
atapata sare.
Yanga yani ametoka hii mechi sare, lakini akifanya sana anafungwa hapa hapa. Ibenge ana mbinu, ni mwalimu anacheza kwa tekniki kubwa. Ibenge hata hizi hawa kubwa wa majanti hawajawahi kumfunga goli nyingi zaidi ya Simba. Ibenge ameshakutana na National Ahly, National Ahly kamfunga goli moja. Mechi ya pili, mechi ya kwanza kafungwa National Ahly Sudan, mechi ya pili kashinda 3-1 National Ahly. Ibenge amekutana na Mamelodi. Mechi ya kwanza anamfunga 1-0 South Africa, mechi ya pili wanatoka sare ya 0-0. Ibenge ameshakutana tena Al Hilal Omdurman na wale Experience ni Tunis. Hapa Experience anafungwa 3-1. Kule anaenda kufungwa 3-0 Ibenge. Kwa hiyo Ibenge anajua kucheza na timu kubwa, Ibenge anajua kucheza na timu ndogo, anajua kucheza na intermediate team.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?